Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amefanya kikao na wadau wa zao la pamba kujadili changamoto zinazolikabili zao hilo nchini. Kikao hicho kilichofanyika mkoani Shinyanga katika ofisi za Bodi ya Pamba kiliwahusisha wanunuzi wakubwa wa pamba, taasisi za kifedha, wakuu wa mikoa na wilaya zinazolima pamba nchini Tanzania. Kikao hiki kimefanyika kufuatia malalamiko ya baadhi ya wakulima kucheleweshewa malipo yao ya fedha za msimu uliopita, pia kukiwa na uhaba wa mbegu za pamba kwa wakulima wakati msimu wa kupanda ukiwa unaelekea ukingoni.
Tumekubaliana kwamba badala ya malipo haya kuwa cash, mkuu wa wilaya ya Igunga, mkuu wa wilaya ya Maswa na wilaya zote ambazo wakulima wake hawajalipwa fedha wahakikishe AMCOS zote zina akaunti benki, na hili ni agizo tumelitoa muda mrefu, na hili ni zoezi ambalo linatakiwa lifanywe kesho. Halafu hizi kampuni zipeleke fedha moja kwa moja kwenye akaunti za AMCOS. Zikiingia kwenye akaunti za AMCOS, ofisi za ma-DC zisimamie fedha hizo kuhakikisha kwamba zinaenda kulipwa kwa wakulima moja kwa moja, na wasiwaachie viongozi wa AMCOS, kwa sababu kuna maeneo viongozi wa AMCOS wamefanya ubadhirifu wa fedha za wakulima.
Wakati huo pia, wasambazaji wakuu wa mbegu za pamba nchini kwa pamoja wamekubaliana kushirikiana na kuhakikisha wakulima wanakopeshwa mbegu bora upesi katika maeneo wanayoyahudumia kwa kutumia mfumo wa wasambazaji hao kubadilishana mbegu ili kupunguza muda unaotumika kusafirisha mbegu hizo.
Kwa hiyo tumekubaliana wanaanza kutoa release order ili mbegu ziende kwa wakulima, kwa sababu zile zilikuwa ni dhamana. Wakichukua fedha benki kwa ajili ya kuwalipa kwa wakulima, kinachokuwa dhamana ni pamba. Sasa ile iko under collateral management. Sasa tumekubaliana kwamba watoe release order zote zinazotakiwa ili mbegu iende kwa wakulima na wakulima wapewe mbegu kwa mkopo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa kuhakikisha wanasimamia jambo hili ili liweze kutekelezeka.
Sasa akiongoza kikao hicho, Mheshimiwa Hussein Bashe alisisitiza umuhimu wa wanunuzi wa pamba na taasisi za kifedha kufanya kazi kwa ukaribu ili kuhakikisha malipo yanafanyika mara moja kwa wakulima, ambapo pia baada ya majadiliano ya muda mrefu ilikubaliwa malipo yote yawe yamefanyika kufikia Disemba 8 mwaka 2019.
Wafanyabiashara wameomba kwamba tuhakikishe kufika siku ya tarehe 8, kuanzia leo mpaka tarehe 8 malipo ya wakulima yao yamekamilika. Haya ndiyo maamuzi tuliofikia kwenye kikao.
Sasa nao wakuu wa mikoa na wilaya waliohudhuria kikao hicho walielezea wasiwasi wao juu ya baadhi ya vyama vya ushirika AMCOS kutowalipa wakulima, pamoja na kwamba vimekwisha lipwa fedha zao, ambapo iliamuliwa vyama hivyo na wakulima wafungue akaunti katika mabenki ili utaratibu wa malipo kuanzia msimu ujao ufanyike kwa njia ya benki chini ya usimamizi wa wakuu wa wilaya.
Badala ya malipo haya kuwa cash, mkuu wa wilaya ya Igunga, mkuu wa wilaya ya Maswa na wilaya zote ambazo wakulima wake hawajalipwa fedha wahakikishe AMCOS zote zina akaunti benki, na hili ni agizo tumelitoa muda mrefu, na hili ni zoezi ambalo linatakiwa lifanywe kesho. Halafu hizi kampuni zipeleke fedha moja kwa moja kwenye akaunti za AMCOS. Zikiingia kwenye akaunti za AMCOS, ofisi za ma-DC zisimamie fedha hizo kuhakikisha kwamba zinaenda kulipwa kwa wakulima moja kwa moja, na wasiwaachie viongozi wa AMCOS, kwa sababu kuna maeneo viongozi wa AMCOS wamefanya ubadhirifu wa fedha za wakulima.
Sasa wawakilishi wa taasisi za kifedha walielezea namna walivyojipanga kuhakikisha malipo ya wakulima yanalipwa kupitia benki kwa kuhakikisha kila mkulima anafungua akaunti katika benki zao.
Kwa jina naitwa Saidi Pamui, ni meneja wa kanda ya magharibi wa benki ya CRDB. Kupitia kikao chetu cha wadau wa pamba leo, sisi kama benki tumeweka mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba wakulima wote wa zao la pamba kuanzia msimu ujao wanapokea malipo yao kupitia kwenye akaunti zao. Tutakutana na viongozi wote wa vyama vya msingi kuweza kuratibu jinsi ya kufungua akaunti za vyama vya msingi na kisha kuweza kupanga utaratibu wa kukutana na vyama vya msingi wanachama wake wote.
Na ili kurahisisha jambo hili, benki ya CRDB itakwenda kule vijijini na kuwafungulia akaunti kule kule vijijini. Na ikumbukwe, ili kuhakikisha juhudi za serikali hazikwami, akaunti tutakazozifungua ni zile ambazo hazitakuwa na makato mwisho wa mwezi.
Sasa Mheshimiwa Bashe alitumia fursa hiyo pia kuwafahamisha wafanyabiashara juu ya tamko la Rais John Pombe Magufuli kwamba serikali haitoingilia kupanga bei ya mazao ya wakulima na badala yake itabaki kuwa wasimamizi wa kuhakikisha mkulima anapata haki yake, ambapo aliwapa pia onyo wafanyabiashara kutotumia mwanya huo kujaribu kuwanyonya wakulima.
Kwamba serikali haitoingilia kutangaza bei haina maana kwamba serikali itaacha jukumu lake la msingi la kumlinda mkulima. Ndio maana tumesema kwamba hatutowaingilia kuwatangazia bei kwamba nunueni 1200, nunueni 1500, nunueni 3000, nunueni 4000. No. Sisi kama serikali tutafanya kazi yetu ya kuwa as a regulator. Kwa sababu bei ya pamba inajulikana duniani. Wakati pamba iko labda senti 80 au senti 70 au senti 60, hatuwezi kukuruhusu wewe unaenda kumwambia mkulima nanunua kwa shilingi 200. Haitowezekana. Kwa hiyo function ya kuregulate itakuwepo, lakini hatutofanya jukumu la kuingilia na kuweka vitu ambavyo vinafanya biashara kuwa ngumu. Jukumu la kwanza la serikali ni kuhakikisha mkulima anapata pembejeo kwa wakati, mkulima anapata pembejeo kwa bei nafuu, mkulima anapata soko, mkulima anaongeza uzalishaji, tija ya zao lake. Haya ndio majukumu ya msingi. Sasa haya tutayafanya kama serikali.